Kwenye tetesi za usajili kama kawaida tunafahamu au iko wazi kwamba Engineer Hersi Said sasa hivi anapambana kuweza kukamilisha baadhi ya sajili, baadhi ya wachezaji kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Taarifa zilizopo, moja kati ya timu mtoa taarifa wao ameweka wazi juu ya taarifa za moja kati ya nyota kutokea ndani ya kikosi chao kuweza kusajiliwa na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Ametolewa ufafanuzi kuhusiana na swala hilo na tetesi ambazo zinaendelea au tetesi ambazo zipo kwa hivi sasa. Na nikukaribishe hapa ni nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zitaendelea kuweza kuchapishwa. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama wewe ni mfuatiliaji au asante kama wewe umekuwa ukitufuatilia kila siku na kila wakati. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, tuweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea au tufahamu kitu gani ambacho kimeweza kuweza kuchukua nafasi. Mambo ni mengi sana, muda unatutosha kabisa kuweza kufahamisha yote hayo au kuweza kuyafahamu yote. Tetesi za usajili sasa hivi ndio kitu ambacho kinazungumzwa sana au ndio topiki tunaweza kusema hivyo, licha kwamba ligi kuu itarejea wiki hii, ligi kuu itarejea kama kawaida na ni mwendelezo katika kutamatisha kwa msimu huu wa 2021. Tarehe 19 Yanga atakuwa na mchezo na Yanga ametajwa kuweza kuhusishwa na baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kuweza kusajiliwa na kikosi hicho. Na wakati huu ambapo Yanga wapo kwenye harakati za mwisho za kuweza kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Kaizer Chiefs Mzambia Lazaro Kambole, ambapo uongozi wa Kaizer kwa mujibu wa taarifa ambazo tunazo ni kwamba umetoa neno juu ya dili hilo au kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Kama ambavyo wanafahamu, makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili Yanga Engineer Hersi Said yupo Afrika Kusini kwa ajili ya kufanikisha dili hilo baada ya kumalizana na beki wa AS Vita Shaabani Juma kwa mkataba wa miaka miwili. Baadaye taarifa zikaeleza kwamba amekwenda nchini Afrika ya Kusini na kila kitu kilikuwa kinatajwa kwamba kimekwenda vizuri kuhusiana na kumsajili mchezaji huyo, na dili la mshambuliaji huyo wa Kaizer lipo tayari kumwachia kutokana na kushindwa kuonyesha ubora wake tangu alivyojiunga na timu hiyo mwaka 2019 akitokea Zesco United ya pale nchini Zambia. Kambole ambaye kwa mujibu wa chanzo cha gazeti la Sport Extra ameweka wazi kuwa sina sababu ya kudanganya juu ya hilo, lakini ukweli sijui kitu chochote kinachoendelea kwa hivi sasa. Ndivyo ambavyo amenukuliwa na gazeti hilo au chanzo cha gazeti la Sport Extra kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa. Pia baada ya kutafutwa, meneja wa mawasiliano wa timu ya Kaizer Alfinus Mafosa amesema anasema siwezi kubali kuongea na mwandishi iwe kwenye ukweli au uongo. Naomba unithibitishie hizo taarifa za tetesi zimetolewa wapi. Ndivyo ambavyo aliweza kuweza kujibu. Baada ya kuthibitishiwa taarifa hizo juu ya Yanga kumtaka Kambole, akaibuka na kusema unajua uongozi wa Kaizer wapo bize na mchezo wa nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Sasa kama dili la mchezaji likiwa limekamilika nitakueleza mapema. Ndivyo ambavyo aliweza kuweza kunukuliwa. Kwa hiyo inawezekana pia hiyo ndio sababu kwamba mashindano ambayo wanashiriki sasa hivi yamewaweka bize au yamewafanya wawe bize. Kwa hiyo labda wanasubiri mashindano ya malizike au wamalize. Watakapomaliza sasa labda huenda ndo mchezaji akaachiliwa au akaamua kuweza kumwachia. Na Wakati huo pia dirisha nafikiri litakuwa limeshakwisha kuweza kufunguliwa kwa sababu ligi inaelekea kuweza kumalizika. Ligi kwa msimu huu wa 2021 unaelekea ukingoni, na baada ya hapo tunafahamu kinachofuata huwa ni kufunguliwa kwa dirisha la usajili. Na Yanga kama umekuwa ukifuatilia kwa kauli ambazo zimekuwa zikitolewa na Engineer Hersi Said kama kawaida mara nyingi, au hata tuliona msimu huu wakati unaanza kwenye usajili walichokuwa anakifanya na alichokuwa kikizungumza Engineer Hersi Said kwamba wanasajili wachezaji ambao ni bora, hiyo ni moja, na pia wanasajili wachezaji ambao wana hadhi ya kuweza kuichezea Yanga. Hayo ni masuala ambayo wanayazingatia. Pia wanasajili kulingana na ripoti ya mwalimu au ripoti ya kocha, mapendekezo yake yakoje, ni kina nani ambao anawahitaji au ni mchezaji gani ambaye anamhitaji, ndicho ambacho wanakifanya. Lakini cha kuongezea kwenye usajili ni kwamba Yanga msimu huu wanasajili kwa sababu pia Yanga wana nafasi huenda wakashiriki katika mashindano ya kimataifa kwa msimu ujao mara baada ya huu kuweza kumalizika. Kwa hiyo lazima aweze kufanya usajili kwa vyovyote vile kwa sababu ya aina ya mashindano ambayo watashiriki na aina ya wachezaji walionao kwa hivi sasa au kikosi ambacho kipo kwa hivi sasa. Sio kwamba hakiwezi kushindana, inawezekana ushindani wake ukawa ni mdogo zaidi ukilinganisha na vilabu ambavyo watakutana navyo kule. Kwa hiyo ili nguvu iwe sawa, basi lazima waweze kuweza kusajili kuendana na mashindano au kulingana na kitu ambacho kipo mbele yao. Kwa hiyo tusubirie, bado ni tetesi zinaendelea kwa hivi sasa kuhusiana na usajili wa wachezaji mbalimbali wanaotajwa, na huyo mmoja ambaye anatajwa kwamba asilimia 99 tayari, kinachosubiriwa ni dirisha kuweza kufunguliwa tu, alafu mtu aweze kuingia ndani kwake. Ndivyo ilivyo. Big up sasa nitoe kwa watu kadhaa ambao wamekuwa wakitufuatilia kwenye taarifa zetu hapa nyumbani Voice Kitaa TV kila wakati. Big up sana kwa Vitalisi Makiao, hamna kitu, ndivyo ambavyo anafahamika Vitalisi Makiao. Anasema hiyo tarehe 3 wacheze TFF na Simba yao, anasema hatutaki, ndivyo ambavyo ameandika. Haya, mwingine anasema wacheze hao TFF na Simba yao, Yanga kama Yanga tupeleke timu. Anasema wameshaingia katika 18 zetu. TFF wao wapo kwenye kesi zetu, si wanasema tufuate kanuni. Anasema zamu yao sasa kuweza kuzifuata. Haya, biga pia kwa Fumo Bagamika na wengine wengi ambao wanaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu. Jiunge kwa ku subscribe. Nikutakia wakati mwema.